Maswali na majibu na Wilberforce Ngoto. Jumanne na Alhamis.
Karibu sana katika maswali na majibu. Mimi ni Wilberforce Ngoto, dakika 60 za kuzungumza hapa, na leo tunaketi na mheshimiwa diwani wa muda uliopita kwa takriban miaka 10, Michael Urio, lakini vile vile naibu meya wa manispaa ya Kinondoni. Karibu kwa mara nyingine tena, na tunashukuru kwa sababu umeamua kuifuatilia Jambo TV. Michael Urio, karibu sana kwenye maswali na majibu.
Nashukuru sana ndugu yangu Ngoto, lakini pia niwashukuru sana Jambo TV kwa kunialika kwenye kipindi hiki cha maswali na majibu.
Karibu sana.
Nawashukuru sana, asante sana.
Kwa kwanza, Michael Urio ni mmoja kati ya madiwani wenye majina makubwa ndani ya chama lakini na nje ya chama vile, lakini umehudumu kwa takriban miaka 10 katika eneo hili la Kunduchi. Kwa nini hujataka changamoto mpya kusogea ngazi inayofuata labda ubunge hivi? Kwa nini imeendelea kubaki hapo?
Kwanza ndugu yangu Ngoto, nishukuru kwanza, namshukuru Mungu, nimeweza kuhudumu kwa miaka takribani 10, na Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 29 endapo wananchi wa kata ya Kunduchi watanipa ridhaa tena ya kuwa kiongozi wao, itakuwa sasa na nitakwenda kuhudumu kwa kipindi cha miaka 15. Unajua, kwenye siasa kila mtu anaingia kwenye siasa kulingana na kile kilichomsukuma kuingia kwenye siasa. Kwenye siasa mimi niliingia kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Nimepata bahati, nimetembea nchi mbalimbali na nimeishi nchi mbalimbali, na nilikuwa najiuliza ni kwa nini nchi yetu katika ngazi za uongozi hasa kwenye local government, ni kwa nini sisi hatufanyi baadhi ya mambo kwa ufanisi? Nikasema nijipe challenge mimi mwenyewe, nijipe challenge kwamba katika siasa yangu niende nikawahudumie wananchi, nikalete matokeo, kwa sababu mimi katika imani yangu naamini maendeleo yanaanzia huku chini, yanaanza chini kabisa, kwa ngazi ya chini. Maendeleo yatatokana na mjumbe wa serikali ya mtaa, maendeleo yatatokana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na maendeleo yatatokana na diwani. Na hata ukiangalia, inawezekana aidha katiba yetu ama mfumo wetu ukawa hautubebi sana sisi huku chini, sababu inaonekana unapogombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe wa serikali ya mtaa, diwani, inaonekana haujapewa umuhimu sana, kwa maana asema yule si diwani tu, yule si mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yule si mwenyekiti wa kijiji, yule mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa serikali ya mtaa. Lakini nikwambie ndugu yangu, mimi nimehudumu kwa miaka 10. Watendaji wakubwa na wanaofanya kazi kuwahudumia wananchi kwa asilimia nyingi sana ni hawa viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana ya local government. Yaani aidha mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wao. Lakini madiwani wafanya kazi kubwa sana. Diwani ni kiongozi ambaye mwananchi anaweza akamfikia kwa haraka sana. Ni mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, mwananchi ndio anayemfikia kwa haraka sana. Yaani mpaka uje umfikie, mpaka uje umfikie mbunge, waziri, ni mbali sana. Na ndio maana katika ilani hii kwa namsikiliza sana Daktari Samia Suluhu Hassan wakati amezindua kampeni. Kwa bahati nzuri alizindulia katika jimbo letu la Kawe. Alivyozindua alisema moja ya maboresho anayotaka kuyafanya, anataka mwananchi atatengeneza mifumo, anataka mwananchi aweze kuwasiliana moja kwa moja na mkuu wa wilaya, aweze kuwasiliana moja kwa moja na mkuu wa mkoa na apate majibu, na akasema na mawaziri, na akasema atatengeneza mfumo ambao utampa taarifa, na hawa wateule wa nafasi hizo wanaweza wakapimwa kwamba wamerespond ama wamewahudumia wananchi kwa njia hiyo kwa kiasi gani. Hii inaweza ikasaidia na wao wakawajibika zaidi kama wanavyowajibika wenyeviti wa serikali ya mtaa, madiwani. Diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaweza akamshwa hata saa 6 usiku, bwana, huku kuna mtu na mkewe wanagombana, wanapigana, wanaweza wakauana. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatoka na pajama anakwenda kuamulia ugomvi. Huo ni mgogoro, na ukiangalia kwenye jamii yetu haya ni masuala ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo unakuta mwenyekiti yeye ndo anafanya kazi za ustawi wa jamii, diwani anafanya kazi za ustawi wa jamii, diwani anafanya kazi ya afisa maendeleo, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo kazi za waheshimiwa madiwani ni kubwa, tofauti hata na ujira wao. Mheshimiwa diwani hana mshahara, wanaposhwa. Nikikwambia leo kwa kipindi chote cha miaka 10 nimehudumu, posho ya mheshimiwa diwani haizidi 350,000 kwa mwezi. Na ndio maana hata fomu zetu hasa za chama unaulizwa, eleza kazi inayokupatia kipato halisi. Sasa kama utakuwa katika mazingira ambayo wewe hauna ajira ama hujajiajiri, utaishia kuwasumbua wananchi.
Kwa muktadha huu Mheshimiwa Urio, wewe hujatamani sasa kutoka ngazi hiyo, na kitu gani hakuna mshahara, posho zenyewe ndo kama hivyo ni za kawaida sana. Kitu gani kinakufanya uendelee kubaki sasa hapo?
Moja ya vitu ambavyo vinanifanya nibaki kwenye nafasi ya udiwani, kwanza nilikuwa na lengo la kuwahudumia wananchi na nilikuwa natamani kuona matokeo katika jamii ambayo ninaishi, na jamii ninayoishi mimi ni jamii ya kata ya Kunduchi. Kwa nilitaka kuona matokeo, na matokeo kweli, maendeleo ni mchakato. Yaani ili uweze kufanya maendeleo ni mchakato, sio kitu cha siku moja. Na mimi nimejitahidi kuingia kwenye mchakato wa maendeleo na kuibadilisha Kunduchi. Na wale ambao walikuwa wanaifahamu Kunduchi ya miaka 10, sio Kunduchi ya leo. Kunduchi imebadilika sana.
Au bado ukijipima msuli wako unaona chama chako hakitakupa ridhaa kwenda katika nafasi ya ubunge?
Hapana, hapana, kwa sababu
Ama hiyo ligi ina changamoto nyingi.
Hapana, kwenye ubunge kwa kweli nisema ule ukweli, sikuwahi kujiandaa kusema nagombea nafasi ya ubunge, kwa sababu kwenye ubunge naona sitaitendea haki sana nafsi yangu kwa wakati huu. Nilitaka nifanye jambo katika jamii ambayo naishi, jamii ya Kunduchi, nifanye jambo lionekane. Hata nikisema siku naomba ubunge jimbo lolote katika mipaka ya Tanzania, niweze kuomba nikiwa na jambo ambalo nimefanya na ninaweza kwenda kufanya. Ule kwenye ubunge ni masuala makubwa, ni kwenda kutunga sheria, kwenda kuisimamia serikali kuu na vitu kama hivyo. Lakini huku nina wito wa kuwatumikia watu na bado ninawiwa, nina wito unanivuta, una msukumo, unanisukuma kuendelea kuwatumikia watu wa Kunduchi. Na bado yapo mambo ambayo nilitamani yafanyike katika kata ya Kunduchi ambayo bado sijayaona yametokea. Tumefikia sehemu nzuri, lakini tunataka tufikie huko. Tunataka Kunduchi ambayo inafanana na wanakunduchi wenyewe. Tunataka Kunduchi ambayo itakuwa na mabotanic gardens. Wastaafu wanaweza wakakaa, wasiende kukutana baa. Watu wanao vikao vya kijamii, vikao vya send off, harusi, waende wanaenda kukaa kwenye public garden nzuri zinazopendeza.
Tunataka Kunduchi ambayo yenye street light kila kona. Dunia ya leo tunataka Kunduchi kuona kwamba ina security cameras kila kona. Bado sijaiona hiyo Kunduchi. Tunataka Kunduchi ambayo tutaiona Kunduchi ambayo masuala ya mazingira, uzoaji wa taka, ukusanyaji wa taka uko vizuri. Tunataka kuona barabara zote za Kunduchi, mitaa yote iko na tarmac ama paving. Ndio vitu ambavyo tunataka kuviona Kunduchi. Kwa hiyo ndo bado ile kiu inanikereketa kwamba niendelee kuomba, niendelee kuisukuma halmashauri, niendelee kusukuma serikali ya mambo yaweze kutokea, kwa sababu mambo mengi yanaelezwa na kwenye ilani zetu za vyama. Hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza vizuri sana. Kwa hiyo mimi bado naamini kupitia mchakato ambao unaendelea saizi, endapo wananchi wataendelea kuniamini na kuona kile ambacho tulichokifanya ndani ya miaka 5. Mimi sisemi mitano, nasema miaka 4 na miezi 7 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sababu kuna miezi kadhaa pale ilikuwa imeshaanza kuongozwa, ilikuwa ya kujipanga, lakini awamu hii niseme yote ameichukua Daktari Samia Suluhu Hassan.
Una kipindi hapa kirefu karibu miaka 10 sasa Urio.
Ndio.
Deni lipi ambalo bado hujalifanya kwa Kunduchi licha ya
Nimeelezea yapo mambo mengi kwa kipindi hiki cha miaka 10 tulichofanya, ambacho mimi kipindi hiki niseme miaka ile 5 ilikuwa kuna miaka kama 3 ya kujifunza namna ambavyo serikali ina operate, namna ambavyo unaweza ukasimamia miradi. Niseme ukweli, ile miaka kama 3 ilikuwa ni ya kusoma mazingira na kujifunza, lakini miaka 2 ile nimeshaanza kusonga mbele, tayari uchaguzi ushafika wa 2020. Kwa hiyo ukajikuta hapo pia na uchaguzi na nini. Lakini sasa niseme mimi kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan tumefanya mambo makubwa Kunduchi, na ninaamini, na ndio maana mimi nilisema ningekosa nafasi ya kuingia kugombea na kuwa diwani kwa kipindi kingine, hasa ya kufanya kazi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani ni moja ya kidonda ambacho kingedumu kwenye nafsi yangu. Kwa sababu ndani ya miaka 4 na miezi kama 7 ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuna matokeo makubwa sana yaliyofanyika katika kata ya Kunduchi.
Awamu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan kama ambavyo umeeleza, kiu yako unajivunia kuwa sehemu ya serikali hii. Chama chako kilikukata katika mchakato wa awali. Ulijisikiaje ulivyokatwa na chama ambacho ukijivunia mno?
Ndugu yangu Ngoto, kwanza nikuambie kitu kimoja. Moja ya vyama ambavyo najivunia kuwepo ni Chama cha Mapinduzi. Hata purukushani ulizoziona mara nimekatwa nimefanya nini, hiyo ilikuwa inaonyesha dhahiri ukuaji wa demokrasia ndani ya chama chetu. Demokrasia ndani ya CCM ni kubwa, lakini demokrasia ndani ya kata ya Kunduchi ni kubwa. Na kwenye siasa kuna mambo mengi. Unaweza ukaona kwamba huyu unaweza ukaweka chuki, huyu amenitengenezea hivi nikakatwa nafanya nini, lakini ndio siasa yenyewe na ndio demokrasia yenyewe.
Unadhani huu mchakato ulivyofanyika hivyo ilikuwa ni binafsi ama ni kutokana na
Sasa kwenye demokrasia kuna watu wanaweza wakawepo wenye husda, lakini kwenye siasa kuna hesabu nyingi. Mimi naweza nikawa rafiki yako, sina ugomvi na kameramani hapa, lakini kwa sababu ya urafiki wangu mimi na wewe nikaadhibiwa, kwa sababu mimi na wewe ni marafiki nikatengenezewa majungu. Kwa hata uchaguzi, ndio maana nimesema siasa. Kwa hiyo uchaguzi huu ndio nimejua kwamba binadamu wanaweza wakakutengenezea vitu vya ajabu.
Ulijisikiaje ulivyopata taarifa kwamba umekatwa?
Kibinadamu. Na nikiangalia na nikitazama mchango mkubwa nilioutoa kwenye chama changu, mchango mkubwa nilioutoa kwa wananchi, ile commitment, vitu nilivyopambana, nikaibadilisha Kunduchi ikawa kama vile Inavyoonekana sasa, kibinadamu utajisikia vibaya.
Ulikichukia chama chako?
Sikukichukia chama. Inawezekana nikawa nilipata fursa ya kutafakari, nikatafakari neno la Mungu linaniambia nini, nikatafakari binadamu, nikatafakari historia ya maneno ya Mungu yanatuelekeza nini, nikagundua kwamba unatakiwa kwamba utulie na uweze kutafakari binadamu.
Watu wako karibu waliichukuliaje taarifa, ama waliona huko katika chama ambacho ni cha watu fulani?
Moja ya vitu ambavyo naweza nikakuthibitishia, kwanza watu wangu wa karibu, wachilia mbali familia, kwa maana watoto wangu, mke wangu, ndugu zangu walitafakari. Na niseme nilipigiwa simu na ndugu wengi, kiwemo familia yangu, ambia hapo achana na mambo ya siasa, kwani usipofanya siasa itakuwa kitu gani? Nikawaambia mimi sifanyi siasa kwa ajili yenu, sifanyi siasa kwa ajili yangu, nafanya siasa kwa ajili ya watu, na uongozi ni wito, na mimi nataka kuwatumikia watu. Na moja ya vitu ambavyo vitanifurahisha na furaha yangu ni kuona watu wanapata huduma. Kwa hiyo vyovyote itakavyonigharimu naomba nifanye, na naomba mnivumilie kama familia. Lakini niliumia sana nilivyoangalia makada wenzangu, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi, na walinipa deni kubwa sana nilivyoona wameandamana kwenda kwenye ofisi za chama mkoa wa Dar es Salaam na kuhoji kwamba tuelezeni kwa nini hamumtaki Urio. Ile ilinipa maswali makubwa sana, ilinipa nifikirie mara mbili, ilinipa nijiulize. Lakini nyumbani kwangu walikuwa watu hawakauki. Asubuhi watu wanakuja wengi. Kwa nini mheshimiwa? Hapana, tusikubali. Nikamwambia hapana, chama hiki kina watu wengi, kina hazina ya wanachama wengi, lakini kama kimeamua hivi tuwape nafasi. Pengine mimi waliona kwamba nimefanya kwa nafasi yangu, kwamba wawape watu wengine wafanye.
Ulivyofanya kazi zako katika kata ya Kunduchi kwa muda huo wote, namna ambavyo unaona watu wanakupokea, uliona hii inakuja kwamba ipo siku utaondolewa katika mchakato pasipo, uliona ikija hii?
Sikuwahi kufikiria na sikuwahi kutarajia, lakini unapokuwa mwana CCM na unapogombea, sisi tulichukua fomu watu 11 na ni haki ya kila mmoja wetu kupata fursa ya kuomba nafasi kwenye nafasi zote, kwenye ubunge, kwenye udiwani, kwenye urais, ni haki, na haki hiyo inatajwa kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na kilichokuwa kimenidisturb mimi, tulivyochukua fomu watu 11, nilivyoona nimeenguliwa kwenye awamu ya kwanza, ilianza kunipa question mark. Lakini nilipokuja kufuatilia kagundua hapa kuna siasa inaendelea. Unajua kuna siri ambayo sijawahi kuisema na niiseme leo. Mimi nilishaomba unaibu meya miaka 2017 na nikashinda ndani ya chama, lakini ikafanyika hujuma, jina langu alikupelekwa serikalini kwamba huyu ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilileta shida kidogo. Lakini sisi ni wavumilivu. Kwa hiyo mimi sio mara yangu ya kwanza kukatwa. Nishakatwa kwenye umea, nilishakatwa kwenye unaibu meya, lakini haikunisumbua. Nikajiambia nafsi yangu kwamba mimi niliomba udiwani na wananchi wamenipa udiwani, basi niwatumikie wananchi. Kwa hiyo hii experience ya sasa hivi ikanifanya nianze kuwaza, kwa nini kipindi kile nilikatwa? Nikagundua kulikuwa kuna wanasiasa wenzangu wako nyuma. Kwa hata kwenye hili nilijua, kwa sababu nashukuru Mungu ndani ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan Nilivyoomba unaibu meya kwa mara nyingine, ndio nilipata ridhaa, na wanasiasa wenzangu walipoona nimepata naibu meya, sasa wakaanza kufikiria huyu atakuja tena kuomba unaibu meya au ataomba umea au itakuwa kitu gani? Kwa hiyo moja ya vitu wakaanza kunishughulikia, na sio tu wanasiasa. Bahati mbaya sisi wanasiasa tumegawanyika. Wanasiasa wanatumia pia na watumishi wa serikali, wanatumika pia kwa viongozi wa chama. Kwa hiyo huwezi ukaamini. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye kampuni hii ama kwenye tanuru hili, lazima ujiandae kwenye lolote.
Baada ya hayo yote, Urio, umejifunza nini kuhusiana na binadamu, hasa wale ambao walikuwa wakiangua vicheko, pengine walikuwa ni watu wako ambao wako katika saiko yako? Umejifunza nini kuhusiana na wanadamu katika tukio hilo?
Kwanza, binadamu usimwamini, binadamu usimwamini, na ndio maana kumekuwa na usaliti toka enzi za mitume. Yesu alisalitiwa na miongoni mwa wanafunzi wake walimsaliti. Lakini ukiangalia kumekuwa tena katika siasa ndo mbaya, kwa sababu unakuta hata mtu wako wa karibu, msaidizi wako au rafiki yako wa karibu ndo anaweza kuwa wa kwanza kukusaliti. Na kupitia hili ilinichukua muda kuamini yaliyokuwa yanatokea, na ilinichukua muda kuamini hata watu ambao wananizunguka. Ilifika mahala hata maji ya kunywa kama hivi
Nahisi unawekewa sumu humo.
huwezi yani nikinunua maji lazima niyashike mkononi.
Una hofu katika hayo yote yaliyotokea, una hofu ama
Kaka, unaweza ukawekewa hata sumu ya panya kwa hali, kwa sababu kama mimi nitakwambia nimefanya utundu mwingi, lakini mimi sigara sijawahi kuvuta, bangi sijawahi kuvuta, lakini kwenye siasa huku unaweza ukasikia maneno mazito mpaka unasema hivi familia yangu hii ikisikia haya unaweza watajielewa vipi? Na wakati wanatengeneza propaganda huwa hawafikirii impact. Mimi hapa ni baba, nina watoto, nina mke, nina familia, lakini unatengeneza kumchafulia mtu kwa sababu ya maslahi yako binafsi ama kwa sababu ya maslahi ya mwanasiasa fulani, si jambo zuri.
Waliandamana makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na wananchi baada ya jina lako kukatwa katika mchakato ule wa awali.
Ndio, ndio, ndio.
Ulihusika katika kuwatengeneza wale watu wa kuandamana, kuweka pressure?
Kwanza nikiri kitu kimoja, na hili swali limekuwa nikiulizwa sana na hata na viongozi wangu. Moja katika wale waandamanaji nilivyoangalia, wapo watu ambao nawafahamu na watu ambao siwafahamu. Nao wafahamu zaidi walikuwa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makatibu, wenezi, mabalozi wa mashina walikuwepo pale. Wale wengine ni wananchi wa kawaida. Na nimegundua juzi, kwa sababu nikiwa natembea nyumba kwa nyumba kuomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na kuomba kura zangu na za mbunge, nilikutana na mtu mmoja akaniambia, bwana, mimi ni miongoni mwa watu walioandamana, na akaniambia ni kwa nini aliandamana.
Alileta hoja zipi kwamba kwa nini naye alikuwa sehemu ya maandamano?
Alitoa hoja zake. Alikuwa ni kijana ambaye anaosha magari. Akaniambia, mimi niliandamana kwa sababu nimeona vitu ambavyo umevifanya kwetu, vitu ambavyo ulivyofanya Kunduchi, vitu ambavyo unatutetea Kunduchi. Sijawahi kukuona kwenye kashfa yoyote ya kudhulumu haki ya mwananchi, ya kudhulumu mtu yoyote.
Unaamini umerudishwa katika nafasi hiyo kwa sababu ya wananchi ama chama?
Hapo Naamini vitu viwili. Kwanza, ilinipa moyo kuona wananchi na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yao kujitokeza na kupaza sauti kwa niaba yangu. Ilinipa moyo sana kuona wananchi wanasema tunamtaka Urio wetu, ilinipa moyo sana. Hata pale nilipokuwa nimevunjika na moyo, niliweza kupata nguvu mpya, na walinipa deni, nikasema nitasimama na wananchi wangu. Lakini nilifarijika kuona chama changu kwa umakini mkubwa sana walipitia na wakaangalia mchakato mzima, na chama chetu hiki kina masikio mengi, kinasikiliza. Chama chetu hiki kina pua, kinanusa. Chama chetu hiki kina macho, kinaona. Kilipita, kikaona, kikanusa, kikazungumza, kikasikiliza na baadaye kikaamua kusema. Kwa Kunduchi chama bado kinaendelea kumtumainia na kumwamini Michael Urio. Hiyo ni jambo lililonipa faraja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukishukuru chama changu, kumshukuru mwenyekiti wangu wa chama taifa na wale wote viongozi kwa kuniamini na kwa kuona kwamba bado ninatosha. Najua wana CCM ni wengi na wana uwezo, pengine wana uwezo hata kuliko mimi, lakini kikaona kwa miaka hii mitano bado Urio kwa Kunduchi anatosha na ana nafasi ya kuwavusha wana Kunduchi.
Unaongoza kata ambayo ina tofauti kubwa ya kipato. Kuna wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji, lakini kuna watu wenye maisha ya kawaida kabisa hivi. Ni rahisi kiasi gani kuongoza eneo lenye watu wa aina hiyo?
Kwanza ni challenge. Challenge. Mimi Kunduchi ni kata kati ya kata 20 za manispaa ya Kinondoni. Kunduchi ni kata ya tatu kwa wingi wa watu. Ni kata ya tatu kwa wingi wa watu. Na katika wingi wa watu hao nina watu wa hali ya chini kabisa. Nina middle class, lakini nina upper class. Lakini nina wastaafu na watu ambao wanaanza maisha. Nina wasomi, nina ambao hawajasoma kabisa, nina vibaka, nina wacha Mungu, nina watu wa kila aina, nina mashehe huku, nina watu wana hofu ya Mungu, nina watu wasomi, nina watu wa hali ya chini. Kuna mtu ambaye kipato chake anategemea ile wanasema afanye kazi leo ale. Na watu ambao wamestaafu, wametumikia nchi hii, na madiplomat wapo kwenye kata hii. Lakini Kunduchi ni kata ya utalii. Tuna nadhani miongoni mwa kata ambazo zinafanya vizuri kwenye sekta ya utalii ni Kunduchi, kwa sababu tuna mahoteli mengi huku, mengi ya kitalii, 5 stars hotel. Tuna restaurant nyingi za kawaida, tuna baa nyingi. Hata kwenye mapato Kunduchi ni miongoni mwa kata ambazo zinafanya vizuri. Kunduchi kijiografia tumebarikiwa, tuna bahari iko hapo, mahoteli mengi yako katika pwani ya bahari ya Hindi. Tuna bidhaa zinazotokana na bahari, tuna samaki, tuna bidhaa mbalimbali, tuna mwani wanaita mwani au nini ile wanaita mwani, eh?
Mwani, hivyo hivyo mwani.
Tunao. Kwa hiyo tuna vitu vingi katika kata hii, na kiuchumi ni kata iko vizuri. Kwa wananchi, tuna wananchi zaidi ya 89,000 katika kata hii. Ni kata ya tatu kwa ukubwa, kwa wingi wa watu. Kwa hiyo ni challenge sana kuongoza watu wa aina hii. Ujue ni wakati gani unaongea na nani, wapi na katika mazingira gani. Nina watu ninaoongoza huku wamenizidi elimu, maprofesa, madaktari, madiplomati, wanaijua serikali nje na ndani, wanajua namna serikali inavyo operate. Huwezi ukawadanganya.
Unapata changamoto gani katika kuongoza watu?
Moja ya changamoto ambayo naweza nikasema kwa miaka zaidi ya 10 nikiongoza kata hii, kwanza wananchi wale ambao wana uwezo wa kuisaidia Kunduchi, nikisema wana uwezo nimezungumzia maprofesa, madiplomat, middle class people, hawajitokezi kwenye vikao vya wananchi, vikao vya maamuzi. Itisha vikao vya wananchi, watajitokeza watumishi wa ndani, walinzi wanaolinda saiti na wakuja pale, na inanipa kazi, imekuwa ikinipa kazi sana. Kuna majambo au mambo ambayo unataka wananchi wafanye maamuzi, lakini unakuta wananchi wanaofanya maamuzi wanafanya maamuzi kwa niaba ya wenyewe wananchi ambao ni wakazi.
Katika
Hiyo imekuwa ikinipa challenge na nimekuwa nikijaribu kuona ni namna gani nitapata platform sahihi ya kuwafikia middle class na upper class.
Siasa ina mambo mengi kama ambavyo umezungumza, sarakasi za siasa ni nyingi.
Ndiyo.
Umeshawahi kwenda kwa mganga?
Kwanza nikuhakikishie jambo moja. Mimi moja ya vitu ambavyo naamini, namwamini Mwenyezi Mungu, naamini yupo na naamini Mwenyezi Mungu amekuwa akinilinda, na ndio Mwenyezi Mungu huyu huyu amekuwa akilinda nchi yetu. Kwa hiyo sijai ku attempt kwenda kwa mganga hata siku moja, asijai kufika kwa mganga.
Hujawahi kushawishiwa hivi, bwana, mambo haya tupite kidogo, tupite tukajisafishe huku?
Kushawishiwa, nimeshawishiwa sana, Nimeshawishiwa sana sana na watoto wa mjini siku hizi hawakwambii kwa mganga, kwambia bwana, twende studio, twende studio, lazima uende studio kapige kolabu. Mimi nawaambia studio wangu ni Mwenyezi Mungu.
Tena wakati huu wa kampeni hivi na wakati watu wakiwania kurudia nafasi zao, ndo waganga wana soko kubwa.
Wana, mimi mganga wangu mimi nina mganga mmoja tu, Mungu.
Kuna wakati umewahi kupitia madhila hivi ukaona kabisa hii ni mambo ya Kiswahili haya?
Mambo hayo yalishatokea. Nitakuja kuna wakati aliletwa jogoo kanyonyolewa kila kitu, jogoo hana manyoya, akaja amevishwa kitambaa jeusi linaning'inia, karushwa ndani ya fensi yangu. Kwa taharuki tu, mnaweza mkataharuki wote, mmeamka mkataharuki, lakini hakuwahi kunisumbua.
Ikawaje huyo jogoo mlimla nyama huyo?
Kaka, tena jogoo bahati mbaya tulivyofungua geti alitoka anakimbia, sababu kuku ukishamfanya katika mazingira hayo anakuwa katika panic mode.
Ama ilikuwaje huyo?
Lakini kipindi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi 2012 2013 hapo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati, kuna mtu alikuja akachimba kwenye mlango wa ofisi yangu akafukia jogoo mzima mzima, anawika. Nikamwambia jamani, huyu jogoo simngenipa mimi nikanywa supu nyumbani na wanangu, kwa nini mnafanya hivyo? Kwa hiyo vitisho kama hivyo vipo. Kuna wakati unakwenda ofisini unakuta nazi zimevunjwa zimetapakaa pale. Mbona jamani, hizi nazi mngenipa, kampelekea mke wangu angetengeneza mboga ambayo ina nazi nyingi na nzuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo vya kutishana, vipo. Lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu na naamini atakachoamua Mwenyezi Mungu ndicho kitakachotokea kwenye maisha yangu ya kisiasa na maisha yangu ya kawaida.
Sasa Michael Urio, tuzungumze hili, natamani tulizungumze hili. Uchaguzi wa mwaka huu hasa katika michakato ile ya awali kumezuka maneno mengi, watu wakikatwa, zikitumika nguvu kama hivyo, wananchi waandamane, ndo mtu unarudishwa na kadhalika na kadhalika. Unaamini kwa namna ambavyo mambo yamekwenda hivyo, bado watu wana imani na chama chako kwamba aliyopo pale ni sahihi, yuko kwa uwezo wake, ama wananchi walimtaka chama kikampeleka mbele?
Labda nikwambie kitu kimoja. Nimefanya Kampeni ya nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, kuomba kura katika individual level. Namwomba mtu, unamsikiliza na unasikiliza kile ambacho anachokizungumza. Nikuhakikishie kwa asilimia zaidi ya 80 kwa research tu ya kata yangu, kwa asilimia zaidi ya 80 wanaikubali CCM, wanamkubali Daktari Samia Suluhu Hassan. Najua nilikuwa nafanya research ndogo nilivyokuwa napita, watu wanasema kwamba tarehe 29 tunaandamana, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Nilivyokuwa napita kuomba kura, nimetembea mitaa 6, matawi 10 ya CCM, mashina ya wana CCM. Nikisema mashina nazungumzia mabalozi ambao wana watu wanakaya zaidi ya 50. Kwa hiyo nikienda kwa balozi wa shina namwambia nipeleke kwenye kaya zako zaidi ya 50. Mabalozi 112 katika kata ya Kunduchi. Nimetembea kwenye kaya zao na familia zao. Nimetembea kwenye masoko, nimetembea vijiwe vyote vya bodaboda na bajaji, vijiwe vyote vya magari wanaokodisha, vijiwe vyote vya magari ya maji taka. Nimetembea kote. Nimetembea kwa mamalishe, babalishe. Almost mimi kama wakati nimekula mwaka huu nimekula sana kwenye mamalishe, kwenye babalishe, nimekula kwenye hii migahawa, kuona na kuwasikia. Nimewatembelea wahitaji, nimekutana, ndiyo kweli zipo baadhi ya changamoto wamenieleza. Kuna watu nimekutana nao wakina mama wazee wenye uhitaji wa huduma ya TASAF na hawakufikiwa. Nikajifunza kuna gap hapo. Kuna watu ambao hatujawafikia, ama kwa uzembe wa watumishi wa serikali, ama kwa uzembe wa wale wawakilishi hasa wajumbe wa serikali za mitaa, hawajafikia watu. Wapo wakina mama ambao unaona unakwenda kwenye familia unaona, mimi kuna baadhi ya nyumba kama 3 4 nimeona, na nikasema baada ya uchaguzi huu, hata nikifanya sasa hivi naonekana ni rushwa. Baada ya uchaguzi huu lazima niende nikaboreshe malazi na makazi ya hawa wahitaji ambao kiuhalisia kwa mujibu wa kanuni yetu na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, TASAF walikuwa wanatakiwa wamewafikia. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini pamoja na hizo changamoto chache bado watu wana appreciate, wanamuappreciate Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwanza nikwambie, nitoe siri moja ya vitu ananiambia, hatukuwahi kuamini kama kuna mwanamke Tanzania hii anaweza kufanya alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Umekuwepo kwenye uongozi wa hayati John Pombe Magufuli na sasa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan unavutiwa zaidi na nini?
Ngoja nikwambie, mimi nimebahatika wakati Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais, nimebahatika kufanya kazi na yeye. Mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini upande wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia nimefanya kazi wakati akiwepo Dr. John Pombe Magufuli, niliweza kufanya naye kazi wakati huo.
Na gari lako la PA hilo.
Naona vijana wanaendelea kufanya pia. Akiwa na Dr. Magufuli akiwepo rais, Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwepo makamu wake. Kwa hiyo nimemuona Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais na nimemuona Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa rais. Kwanza nidhibitishe kwamba nilipomuona Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, alikuwa ni mnyenyekevu, mtiifu, mpole, na akiwa anapokea maelekezo na kwenda na biti ya Daktari Magufuli. Lakini nilikuja kuona picha ya pili ya Daktari Samia Suluhu Hassan alivyopata nafasi kikatiba kuwa rais wa awamu ya sita. Mama huyu haja wa surprise tu wa Tanzania, ame surprise dunia. Kwanza ameingia kwenye historia, ndo rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu. Lakini alivyoingia, Watanzania wengi walikuwa na hofu, hatujawahi kuongozwa na mwanamke. Na je, miradi hii mikubwa aliyoianzisha Dr. John Pombe Magufuli ataiweza? Walishindwa kutofautisha kwamba Samia ndio Magufuli. Ni sawa sasa hivi ukisema Samia ndio Nchimbi, ile ni pea. Mpaka Samia akachaguliwa kuwa mgombea mwenza na kuwa makamu wa rais, ina maana Dr. John Pombe Magufuli alimwamini, akaamini huyu anafaa, na kuonyesha kwamba alimwamini na anafaa, alikwenda naye miaka 5, na ile miaka mingine mitano aliyoomba akasema hapa hakuna. Na ipo siri, siku moja alisema isingekuwa Samia pengine angemchagua Mwinyi akawa mgombea mwenza. Kwenye mkutano wa CCM alisema siri ambayo hata akasema hakupaswa hata kuisema. Kwa hiyo ndugu zangu, Samia ametuthibitishia pasipo shaka anaweza, na nitakupa sababu. Na ndio maana mimi niko kifua mbele na natembea popote namuombea kura, kwa sababu nina uhakika na ninayemwombea kura na uhakika na uwezo wake. Samia aliingia madarakani akiwa hajajiandaa. Hakuwahi kujiandaa kwamba yeye anataka kuwa rais. Alikuwa amejiandaa kuwa makamu wa rais, lakini ameingia akakutana na vitu vizito. Kakutana na daraja la Magufuli kule Busisi, kakutana na mradi wa umeme, nchi kuna crisis ya umeme, kakutana na SGR ambayo ilikuwa iko kwenye hatua za mwanzo kabisa, kakutana na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya anga aliyokuwa anafanya Daktari Magufuli, kuibadilisha Air Tanzania iwe Air Tanzania. Kakutana na uwepo wa mikopo mikubwa inayokwenda kwenye sekta ya elimu, hasa vyuo vikuu. Kakutana na sera ambayo tayari imeshaanza kutekelezwa ya kuwahudumia kielimu watoto kuanzia shule za msingi, shule za awali mpaka kidato cha sita. Kaka, haya ni mambo makubwa. Kakutana na sera ya kumtoa mama ndoo kichwani. Kakutana na sera ya kuhakikisha anapunguza vifo vya wakina mama wakati wanajifungua. Kakutana na sera ya kuhakikisha watoto wanapata huduma sahihi ya afya. Lakini alikutana na janga la corona ambalo lilichanganya viongozi wote kidunia. Jamani, tusiposema Daktari Samia Suluhu Hassan amekaa kwenye kile kiti na ameenea. Na ndio maana mimi sioni haya, popote nitamwombea kura, popote nitamsimamia. Lakini tunafahamu wote lazima kuwe na husda, kuwe kuna wivu. Nafikiri vyama vingine tu, hii nchi ni ya kidemokrasia. Tuna vyama vya siasa zaidi ya 19 almost. Kwa hiyo lazima kuwe na wivu, na yoyote anataka kudoea ama mke wako ama ndugu yako ama kudoea chochote cha kwako, lazima atengeneze mazingira.
Kwa mimi nitasimama na mama popote. Na mama mimi nina furaha kwamba niko katika kipindi ambacho yeye yuko madarakani, na nawaomba Watanzania wamchague tena kwa sababu ameonyesha mfano. Leo hii tunasafiri kutoka hapa mpaka Dodoma ndani ya masaa matatu manne umefika SGR. Lakini ukiangalia SGR hiyo anaiendeleza Tabora na kwenda mpaka Mwanza. Lakini SGR hiyo inatoka huko kwenda mpaka Kigoma. SGR hiyo imevuka mipaka. Leo hatuna wawekezaji, wafanyabiashara hawalalamiki. Kaweka mazingira mazuri kwa watu wa chini. Sisi, mimi nikwambie Ngoto, ndugu yangu Ngoto, nikwambie, nimekuwa kwenye local government for 10 years. Kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu, ndani ya miaka hii 4 na miezi 7, manispaa ya Kinondoni, mimi nimekuwa naibu meya hapa, manispaa ya Kinondoni peke yake tumetoa mikopo ya kuwawezesha vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu more than 23 billion, bilioni 23. Masharti ya mikopo ile ni kila halmashauri iweze kutenga 10% za mapato yake. Manispaa ya Kinondoni ni manispaa kubwa. Mpaka naondoka tulikuwa tunakusanya mapato ya ndani peke yake si chini ya bilioni 74. Kwa hiyo ukipiga 10% yake kwa mwaka ni bilioni 7.4. Na hizi zinakwenda kwa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Nani utampata wapi rais wa hivyo? Wapo Kunduchi peke yake nimetoa zaidi ya 1 billion.
Urio, nikuulize kitu.
Ndio.
Umebahatika kuwa kwenye serikali kama tatu hivi nadhani.
Ndio.
Tofauti ya kampeni za mwaka huu na zilizopita ni nini?
Kampeni za mwaka huu kwanza kumekuwa na kampeni ambazo sijawahi kuziona, lakini ni kampeni ambazo zimekuwa zikiingiliwa na watu ambao hawana nia njema na nchi yetu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Kumekuwa na kampeni za kimtandao zaidi na kampeni ambazo zinaweza zikawa hazina afya kwa ustawi wa nchi yetu. Na ukiangalia kampeni hizo hazifanywi na Watanzania, zinafanywa na watu wanaotokea nje ya Tanzania. Mimi si niko huku, naona. Mimi nimekwambia research nzuri. Mimi natembea nyumba kwa nyumba brother, nazungumza na wananchi, na wasikiliza wananchi wanasema nini kuhusu Daktari Samia Suluhu Hassan. Imani kubwa walionayo wananchi. Na mimi nikwambie hii kampeni ya mwaka huu itawasurprise wengi. Nadhani tunaweza kwenda kuingia kwenye historia, hasa kwenye kata hii ya Kunduchi. Samia akapata kura kuliko rais yoyote ambaye alishawahi kuomba kura katika kata hii.
Unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu nimepita, nimezungumza na wananchi one on one, individual level.
Samia anakwenda kuvunja rekodi.
Anakwenda kuvunja rekodi hasa kwenye kata hii ya Kunduchi. Na sio katika kata hii ya Kunduchi, hata wilaya hii ya Kinondoni. Si naona kaka, napita, natembea. Mimi nimekwenda kwenye kampeni za madiwani wenzangu, wagombea udiwani wenzangu. Nimekwenda Mbweni, nimekwenda Mabwepande, nimekwenda Kinondoni, Msasani, kote huko nimepita, ninaona na response ya watu naona. Lakini wapo watu wachache ambao hawana nia njema na nchi yetu, wanataka kuwaaminisha watu kupitia mitandao. Mtu anajificha chumbani kwenye choo chake anajirekodi kwamba Tanzania haiko salama, haiko hivi, nunueni vyakula. Hakuna hiyo.
Kwa muktadha huo, Urio, CCM chama chako imefanya kazi kwenye taifa hili. Hao wanaojaribu wanaotoka hao kuchallenge serikali, unadhani kwa nini wanafanya hivyo? Kama serikali ya CCM imefanya hayo ambayo umezungumza, kwa nini kumekuwepo na makundi ambayo
Umeuliza swali nzuri hapo ndugu yangu Ngoto, uende ukasome tena somo linaloitwa demokrasia. Hiyo ndio maana ya demokrasia. Yaani huwezi ukakataa mtu asiseme.
Na wala mimi siwakatazi kusema, na wala serikali yangu haijawakataza kusema. Ndio maana wapo watu wanaropoka tu kwenye mitandao. Ndio demokrasia, si ndio maana tuna vyama vingi. Si lazima unisagie kunguni Urio afai ili wa kwako ulionaye wewe aonekane anafaa. Lazima usage kunguni kwamba Samia hafai ili wa chama chako aonekane anafaa. Kwa hiyo hivyo ni ndio na watu wanashindwa kutafsiri. Mtu anasema Tanzania haina demokrasia. Sasa kama ingekuwa haina demokrasia, wewe ungewaona wapi hao wanaokusagia kunguni serikali?
Uchaguzi wa mwaka huu CCM ni chama kipi ambacho mnashindana nacho?
Vyama viko zaidi ya 15. Vyama vipo, kuna Chauma, kuna ACT, sijui kuna ADC. Viko vyama vingi. Na mimi nimejaribu, unajua ukishakuwa mwanasiasa lazima uangalie strength na weakness za mwenzako. Mimi nimeangalia katika ilani zao zote, vyama hivyo vyote vinashiriki. Hakuna ilani inayemkumbuka Mtanzania. Yaani wao wanakwenda na upepo tu. Ilani inayemkumbuka Mtanzania ni ilani ya CCM. Hii ni ilani ndogo ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo imeigusia Kinondoni sana. Sijataka kubeba ile kubwa tuliyokabidhiwa na Mheshimiwa Rais siku ile pale Kawe. Sijataka kuibeba ile kubwa ambayo inazungumzia nchi nzima. Nimebeba hii ndogo. Ilani ya CCM mkoa wa Dar es Salaam imesummarize very well. Na katika kata ya Kunduchi imesummarize. Na watu wa Kunduchi kupitia ilani hii, niwaambie watu wa Kunduchi kupitia ilani hii wanasema yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha kwa sababu yapo mambo ya msingi wanakunduchi walikuwa wanahitaji tulioyapigia kelele kwa muda mrefu, na huku Daktari Samia Suluhu Hassan ameyakumbuka. Tunayo kwenye miundombinu, kwenye elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye ustawi wa jamii, kila kona imegusa. Watu wa Kunduchi watarajie barabara walizokuwa wanazililia. Kuna barabara ya Silver kuelekea kule Tegeta kwa Ndevu CCM inayepita chuo cha Mzumbe Indumandari kule inapita huko. Tuliahidi kwa muda mrefu sana. Ilani hii imeikumbuka na nimeona mkandarasi yuko site tayari.
Michael Urio, kwanza hongera sana kwa kuacha alama. Nafahamu, mimi nafuatilia ndugu yangu shule ya msingi ya Michael Urio iliyopo katika kata ya Kunduchi wilayani Kinondoni. Tena hii ni English medium hii.
Yes.
Kwa alama za namna hii ni urahisi wa namna gani? Ni wananchi wanapendekeza shule ipate jina hilo kwa heshima yako, ama wewe unakwenda unazungumza na inakuwa unatengeneza mazingira yapi mpaka wizara inaridhia sasa kuweka alama yako pale?
Swali zuri sana. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi hata hii heshima ambayo nimepewa kwa sababu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu toka tumepata uhuru, nakupa siri, na pengine ulikuwa hujawahi kuipata sehemu yoyote. Toka tumepata uhuru wa Tanganyika na Tanzania baadaye, wilaya yetu ya Kinondoni imekuwa na shule ya English medium hii moja, Oyster Bay Primary. Lakini ndani ya kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka 4 na miezi 7, Kinondoni ina shule za English medium zisizopungua 10. Na ukitaka nitakutajia, mojawapo ni hiyo ya Michael Urio. Utaenda tuna shule ya Mirambo, utaenda tuna Mapambano, tuna yani shule 11, 10 brother, haijawahi kutokea. Lakini toka tumepata uhuru Kunduchi hatujawahi kuwa na high school hata hii moja. Ndani ya miaka hii 4 na miezi 7 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Kunduchi tuna high school kuanzia form 1 mpaka form 6, Godwin Gondwe iko kwenye mtaa Pwani pale. Sasa ni namna gani ilivyo rahisi? Mimi nimesema kama sio Mama Samia mimi nisingepata heshima ya shule kuitwa jina langu. Tunao mtaa wa Pwani, mimi kata ya Kunduchi na mitaa 6. Tunao mtaa wa Pwani.
Kuna eneo lilikuwa linaitwa Ugogoni au Machakani, ambayo eneo hili lilikuwa watu wanabakwa, ukitaka bangi pale ndo zilikuwa zinapatikana, ukitaka gongo zilikuwa zinapatikana hapo, lakini lilikuwa ni eneo la serikali na lilikuwa ni kichaka. Kumbuka jumuiya yetu ya wazazi ilikuwa mara kwa mara inakwenda inatupeleka pale, tunakwenda kufanya usafi, lakini eneo lile wakawa wanataka walifanye soko, lakini kukawa kuna wajanja wengine walishavamia lile eneo kujikatia viwanja. Lakini ule mtaa ulikuwa ni miongoni mwa mitaa ambayo ilikuwa haina shule ya msingi wala ya sekondari. Kwa hiyo wanafunzi wako walikuwa wanatembea kutoka mtaa wa Pwani kwenda Tegeta, kwenda Ununio, kwenda Mtongani kufuata huduma ya shule. Unakuta wanafunzi kwenye daladala asubuhi wanasinzia kwenye madaladala kwa sababu wameamshwa mapema. Nikawaambia Wanakunduchi hapana. Nikawaambia kwa kuwa tuna soko la nyuki na kwa kuwa tuna eneo ambalo linaweza kujenga shule, tunakwenda kujenga shule sekondari ya Godwin Gondwe, tunakwenda kujenga shule ya msingi. Nikalia kilio hiko, Daktari Samia Suluhu Hassan alikiitikia kilio cha watu wa Kunduchi, kilio cha watu wa Pwani. Akasema Kinondoni jengeni shule katika huo mtaa. Mimi nilikwenda na mapendekezo shule ile ya msingi itwe Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilikwenda na mapendekezo shule ile ya sekondari itwe Daktari Samia Suluhu Hassan, na nilikuwa nataka iwe package kwamba kuanzia shule ya awali mpaka form 6 ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwanza zipo shule ambazo zilikuwa zishapendekezwa, lakini wananchi wakasema, na hii ndio natoa siri hapa, wananchi wakasema ndiyo tunaheshimu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya, na shule nyingi zinaitwa jina lake, na hapo mambo makubwa yameitwa jina lake, lakini hapa Kunduchi, mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, diwani wetu Michael Urio, mlisimama na sisi kipindi cha juani. Kipindi hiki tunakwenda kukaa kivulini, watoto wetu wanasoma. Tunaomba alama hii ibaki Michael Urio shule ya msingi, Godwin Gondwe sekondari, kwa sababu nyie ndiyo mmekuwa kipa kwenye msingi wa mbele kabisa na front katika kupambania tupate shule.
Kwa hiyo ilikuwa ni hana kutoka kwa wananchi.
Ni wananchi katika na muhtasari upo, na muhtasari ule ulichukuliwa kwa wananchi na majina yao na namba zao za simu na signature zao na endorsement yao, ikaenda na ikafata mchakato ndani ya kata, ndani ya wilaya, ndani ya mkoa na ndani ya wizara, wakaridhia. Tumejiridhisha pasipo na shaka shule hii ya sekondari itwe Godwin Gondwe, shule hii ya msingi itwe Michael Urio.
Sawa sawa, Michael Urio hapo. Inakuwa ni changamoto kwa namna gani ambapo inatokea mtu anachanganya mafanikio yako binafsi ama biashara zako binafsi na nafasi yako uongozi? Unakuta mtu anasema hizi hela za wananchi hizi. Mambo kama hayo. Hiyo inaleta changamoto gani kwa kiongozi?
Kwanza ndugu yangu, tunahitaji bado elimu ya uraia kwa wananchi wetu. Unaona kama hivi nimevaa suti hivi, nikienda kwa mwananchi na mwananchi anaamini huyu jamaa huyu kavaa suti kwa sababu ya hela zetu, kavaa suti kwa sababu ya cheo tulichompa. Lakini kiuhalisia sivyo. Mimi nilisema kitu kimoja, kuna siku moja chombo fulani kilikuwa kinanioji, nikamwambia katika watu walikuwa wanatakiwa wafanye kazi kama punda ni wabunge. Ni nani? Wabunge. Lakini badala yake wanaofanya kazi kama punda ni madiwani na wenye viti wa serikali ya mtaa na wajumbe wao. Lakini sisi kipato chetu, mimi nimekuambia posho ya diwani 350,000. Katika mazingira mimi nakwenda vikao vingapi? Nakwenda kwa wananchi. Mimi naweza nikaamka asubuhi, akaja huyu kavunjika bega, alikuwa anacheza jana mtoto kwenye mpira, kavunjika mkono, kavunjika mguu, Mwingine anaumwa, mwingine anaharisha, mwingine anataka hiki. Kwa hiyo ukiangalia hela ambayo unaweza ukaitumia kwa siku kwa ajili ya wananchi ni kubwa, na kama una kipato kingine utaishia kuwaibia wananchi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba nafasi ya udiwani lazima mtu uwe na shughuli zako zingine.
Nafasi ya udiwani tena, yoyote anayetaka kugombea, hii ni kazi ya wito. Unakuwa una tofauti na padri na una tofauti na shekh, kwa sababu hakuna brother, nikukuambia mimi na gari ninatumia mafuta kutoka hapa mpaka manispaa ya Kinondoni, nikitumia mafuta sio chini ya shilingi 40,000 50,000 kwenda na kurudi nyumbani kwangu.
Urio, tumalize na hili. Kunduchi unaiona wapi miaka 5 hivi ijayo, mikakati ya sasa na maendeleo, lakini vile vile game planning yenu ikoje?
Kunduchi, kwanza nikuhakikishie kwa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeikumbuka Kunduchi kwenye mambo mengi, na sio mbaya nikagusia. Kunduchi hii imekumbukwa kama senta kwa kupitia ilani hii, kama senta ya mradi wetu mkubwa wa mwendo kasi DART, kuanzia pale Maktaba Square kuja Mwenge kuelekea Sim 2000 kuja mpaka Boko. Kunduchi imekumbukwa na depot kubwa ya mwendokasi inakwenda kujengwa pale Mbuyuni, na ilani imesema hii inakwenda kustimulate uchumi wa Kunduchi. Lakini huu mradi huu una impact kubwa sana kwa wanakunduchi. Impact ya kwanza, mradi huu unakwenda kupunguza mafuriko ambayo yamekuwa yakisibu kata yetu ya Kunduchi, kwa sababu ujenzi wa barabara ya mwendokasi na ujenzi wa barabara ya kilomita 57 uliotajwa kwenye ilani kutoka Tegeta mpaka Bagamoyo, njia mbili kwenda njia mbili kurudi, uliotajwa kwenye mradi unakwenda ku accommodate pia mitaro mikubwa ambayo ita channel maji yake kwenye mto Tegeta, ita channel maji yake kwenye mto Nyakasangwe. Lakini kuna mitaro mikubwa inakwenda kujengwa eneo la Basiaya ambayo mafuriko yalikuwa yanaathiri sana watu wa Ununio, watu wa mtaa wa Pwani, watu wa Tegeta na Kunduchi kwa ujumla. Suluhu ni hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetamka kwa maandishi, inakwenda kujenga mitaro mikubwa, inakwenda kujenga barabara ambayo itafanya catchment ya maji yanayotoka Wazo. Kijiografia Kunduchi tuko chini, Wazo iko juu kijiografia. Maji yote yalikuwa yanakuja Wazo huko yalikuwa yanakuja Kunduchi. Sasa hivi yanakwenda kupokewa na mitaro mikubwa inayokwenda kujengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuielekeza kwenye mito yetu, na kijiografia bahari yetu iko karibu, itaichannel kwenye bahari yetu. Lakini pia kuna flyovers zinakwenda kujengwa pale Rainbow, na kwenda kujenga flyovers pale Mwenge, kunakwenda kujengwa flyovers pale Morocco, kunakwenda kujengwa flyovers. Hii inakwenda kusaidia na kurahisisha maisha ya wanakunduchi namna ya kwenda kwenye shughuli zao za kiuchumi. Lakini ndugu yangu, katika kata hii ziko barabara zimekuwa zikililiwa kwa muda mrefu. Iko barabara ya Kilongawima kuja Mtongani inakwenda kufumuliwa na inakwenda kujengwa katika hadhi inayofanana na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Haya.
Taa za barabarani. Ipo barabara ya Kondo Makaburini ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu, ndio makaburi ambayo ya manispaa sasa hivi. No. Kondo Makaburini kuelekea Namanga inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na mitaro yake na taa za barabarani na walkway. Lakini iko barabara ya Simba Road inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami kupitia ilani hii. Lakini iko barabara ya Silver Tegeta. Lakini ukienda kwenye sekta ya elimu, tumekwenda kujenga shule mpya, tunakwenda kujenga shule mpya katika mtaa wa Mtongani.
Mtaa ambao una watu wengi zaidi ya watu 39,000 katika mtaa wa Mtongani, ambayo ina shule mbili ambazo tumeziimarisha, shule ya Mtakuja Primary na Mtongani Primary, ambayo tumeongeza madarasa, tumeongeza madawati pale, lakini hatutaki wanafunzi wanaotoka mji mpya wavuke barabara kuja ng'ambo ya pili. Ilani hii imeikumbuka na tunakwenda kujenga shule ya zaidi ya bilioni 3 katika mtaa wa Mtongani. Lakini kwenye sekta ya afya, ilani hii imetamka na mama ameahidi ndani ya siku 100 anakwenda kuboresha swala la bima ya afya. Lakini Kunduchi tunakwenda kuboresha tuweze kupata kituo cha afya. Tuna zahanati tatu, zahanati ya Ununio, zahanati ya Mtegeta, zahanati ya Mtongani, lakini tunakwenda kuongeza kituo cha afya. Ilani hii imeahidi na kwenda kuboresha hospitali yetu ya wilaya iliyoko Mabwepande, na kule Mabwepande wameweka pia malami ya kufikia hizi huduma za kijamii. Inakwenda kuboresha hospitali yetu ya mkoa Mwananyamala. Kaka, CCM imejipanga. Ilani hii ndio maana nimekuambia hakuna ilani ya chama chochote ambayo inaweza ikafikia Chama cha Mapinduzi.
Sasa Michael Urio, ningekupa nafasi ya kupiga kampeni lakini umeshapiga kampeni hapo kupitia ilani ndogo ya mkoa wa Dar es Salaam.
Nimezungumzia tu ukweli ulio.
Haya, tarehe 29 zungumza na wanakunduchi hapo kwa sekunde kadhaa tuondoke hapo.
Tarehe 29 niwaombe kwanza kupitia rais wetu na amiri jeshi mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia na kupitia wasaidizi wake, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, amewahakikishia Watanzania, na mimi natumia nafasi hii kuhakikishia Wanakunduchi, kwanza wajitokeze, ulinzi utakuwa umeimarika kila kona, wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura, wachague viongozi wanaowataka. Lakini kwa kuwa mimi imani yangu iko CCM, imani yangu iko kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenye jimbo hili imani yangu iko kwa ndugu Geoffrey Timothy, kwenye kata hii imani yangu iko kwangu mwenyewe. Na waomba wakakipigie Chama cha Mapinduzi kura. Lakini Watanzania, kwa sababu nafahamu Jambo TV inatazamwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wale wenye uwezo wa kupiga kura nje ya mipaka ya Tanzania kama ilivyoandaliwa na Tume ya Uchaguzi, na wale walioko ndani ya mipaka ya Tanzania, ni waombe, hakuna rais mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Waende wakampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan, wakapigie kura wabunge wa CCM, wakapigie kura madiwani wa CCM, ili tusitengeneze mseto hapo. Kitakachobaki watu waamini, kitakachobaki ni deni kubwa watakalotuachia, na deni hili linakwenda kujibiwa na ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huu ndio mkataba tunaokwenda kuingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi katika kuwatumikia wananchi kwa miaka 5. Na ilani hii, mkataba huu nimeusoma, uko vizuri Wanakunduchi, mkataba huu wa Kunduchi na wilaya ya Kinondoni uko vizuri. Tuende tukasaini mkataba. Kusaini kwetu mkataba ni kwenda kupiga kura. Wale wanaosema sijui wanataka kwenda kukichafua, kukinukisha, basi wakakinukishe kwenye boksi la kura na si vinginevyo. Kwenye nchi yetu tubaki salama, kwenye nchi yetu tubaki na amani, kwenye nchi yetu tubaki na mshikamano na upendo. Na mimi naomba kama wanataka kukinukisha kweli, wakakinukishe kwenye boksi la kura kwa kutiki kwa CCM, wakatiki kwenye nafasi za urais, wakinukishe kwa Samia, watiki kwenye nafasi za ubunge, wapigie wabunge wa CCM, watiki kwenye nafasi ya udiwani, wakakinukishe kwa CCM, watiki kwa upande wa madiwani. Mbona simple? Baada ya hapo wabaki wakidai maendeleo, wakidai mkataba wao walioingia na Chama cha Mapinduzi.
Michael Urio, ndugu yangu nikushukuru sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana na nafurahi sana, niwashukuru sana Jambo TV kwa kunialika katika kipindi hiki ambacho ni kigumu. Maana nimeona umekuja na makabrasha, maswali, makaratasi mengi. Nawashukuru sana.
Nakushukuru sana Michael Urio.
Mungu aibariki Jambo TV, Mungu aibariki Tanzania, Mungu awabariki Watanzania wote wenye nia njema na Tanzania yetu.
Amina.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Nimezungumza hapa na aliyekuwa diwani wa kata ya Kunduchi Michael Urio, lakini vile vile ni naibu meya wa manispaa ya Kinondoni. Imekuwa ni maswali na majibu. Mimi ni Wilberforce Ngoto. Wakati mwingine tena tunaifanya hivi tena. Kwaheri.
Maswali na majibu na Wilberforce Ngoto. Jumanne na Alhamis